Muungano wa wafanyakazi wa biashara wadogodogo umesema huenda ukaenda hasara ya zaidi ya shilingi milioni 170 baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta hapo jana la kupunguza bei ya unga wa ugali. Huku hayo yakijiri, baadhi ya kampuni zimeitikia wito wa Rais Uhuru Kenyatta na kupunguza bei, huku zingine zikitarajiwa kupunguza bei kufikia hapo kesho. Helen Aura ametembea tembea katika baadhi ya maduka na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tumetembelea baadhi ya maduka hapa na taswira ilikuwa hivi. Baadhi ya kampuni tayari zilikuwa zimepunguza bei na Wakenya walikuwa tayari wamenunua unga wote na ukaisha na kusababisha ilani ya kutonunua zaidi ya paketi 4 kuwekwa.
Tunaomba pia in the next government watushukishie economy. Yeah, life iko hard. Wakenya wanaumia.
Nimefurahia sana kwa kupata unga imeshuka. By the way, familia leo itakaa imekaa chonjo.
Mi nashukuru vile hiyo unga iliteremshwa chini. Sitaki watu waingize siasa. Wale wanaigiza siasa hawajui jaa ni nini.
Hata hivyo, tulipozuru maduka haya awali, baadhi ya kampuni za unga hazikuwa zimepunguza bei hiyo. Katika duka hili, kampuni tofauti zinauza unga huo chini ya shilingi 100 na zingine unga wao ukinunuliwa kwa zaidi ya shilingi 250.
If a miller has not told me that the price needs to be shifted down, then automatically, and I'm also on the other side, the government is saying no brand should be selling above 100. It's immediate. So that means I'll have to take them off. All the brands that are going to be on the shelf tomorrow are going to be at 100 or less.
Hata hivyo, kwa maduka makuu wanasema hawajapokea idhini kutoka kwa kampuni za kuuza unga ili kupunguza bei ya unga, huku maduka ya rejareja ambayo hayajapunguza bei hiyo yakisema kuwa rais angewapa muda.
Hata tungepewa wiki moja hivi tujaribu kumaliza stoko zetu ambazo tuko nazo.
Muungano wa wafanyabiashara wadogo Retrak unasema huenda wakaenda hasara ya zaidi ya shilingi milioni 175, kwani tayari walikuwa na zaidi ya tani 750 ya unga wa ugali ambao walikuwa wamenunua kwa bei ya awali. Kwa mujibu wa serikali, majadiliano yanaendelea na kampuni ambazo hazijapunguza bei zinatarajiwa kufanya hivyo kufikia kesho, huku serikali ikikosoa hatua ya wanasiasa kupiga siasa na maisha ya Wakenya.
Cost of living cannot be blamed on an individual person because we all know what is happening globally.
Gharama ya maisha imeendelea kuwasukuma Wakenya wengi ukutani, huku ikisalia siku 19 kufikia uchaguzi mkuu. Ni maombi ya Wakenya kuwa maisha yatabadilika na serikali itakayochukua usukani itawajibika. Helen Aura, NTV.